Hapa madhumuni na shabaha yake kubwa ni kujikumbusha maisha ya kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunajikumbusha kwa sababu ya bidii na juhudi kubwa aliyoichukua kutufundisha, kutuelekeza, lakini pia kutuaminisha kwamba sisi tunaye Mungu mmoja ambaye ndio ana haki ya kuabudiwa, na Mungu huyo ndio aliyetuwekea hii programu yetu kwamba tutaishi hapa duniani katika kipindi fulani na kisha atatupeleka kwenye maisha ya kesho akhera, na watu wote watalipwa. Kuna watu watalipwa pepo na kuna watu watalipwa moto. Mungu atulinde na moto. Lakini kila mmoja ni lazima achague nafasi yake mwenyewe kwamba mimi nataka kwenda peponi, na taratibu zimefundishwa na mtume wetu. Kama unataka kwenda peponi, taratibu zimefundishwa, na kama unataka kwenda motoni pia vile vile taratibu za kwenda motoni zimeelekezwa na zimefundishwa. Na kwa bahati nzuri sisi wote hapa nia yetu ni kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaokwenda peponi. Iko hadithi ya Imamu Tirmidhi ambayo anasema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu julusa fil masjid, kwamba aliingia nyumbani, aliingia kwetu mtume tukiwa tumekaa msikitini. Nyumba ya mtume ilikuwa pembeni ya msikiti, ni nyumba lakini kusema kweli wanaita wenyewe ni hujuratu, ni vyumba vyumba hivi, sio kwamba ni nyumba nzima kama nyumba zetu za kwetu. Mnajenga nyumba ina vyumba vitatu na kuwa ina mahala pa kukaa. Hapana, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hujurat. Kila mkewe alikuwa amejengewa nyumba, lakini ni chumba, na vilikuwa viko 9. Chumba ambacho kilikuwa kinakabili msikiti wa Mtume ni cha mama yetu Aisha, na pia kilikuwa kina dirisha linaloangalia msikitini, na kulikuwa kuna mlango pembeni ambao anautumia Mtume kwenda msikitini. Sasa asema msimuliaji wa hadithi hii alisikia sikia minong'ono ya watu msikitini, kama watu wanasoma soma hivi fadakhala alaina Rasulullah. Sasa Mtume akaja akaingia msikitini, akatukuta tupo, akatuuliza. Swali lake lilikuwa hivi: ma ajlasakum huna, sababu gani imewawekeni humu? Mmekaa mnataka kufanya nini? Mnafanya nini? Qalu, wakasema ya Rasulullah, jalasna nadhkuru Allah, sisi tumekaa hapa tunafanya dhikri, tunamtaja Mungu, hatukukaa kijinga, Tunafanya dhikri. Wanadhkuru Allah ala ma an'ama alaina. Lakini cha pili tunaongea juu ya neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu sisi bika. Maneno yao
Salli ala Muhammad.
Bika, kwa wewe kuletwa kwetu kama ni mtume. Tunazungumza mambo mawili. La kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hakuna yoyote anayeweza kukataa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maagizo ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi mlioamini, mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni kumsoma kwa majina yake, Allah au la ilaha illa Allah au subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo linatakiwa. Udhkuru Allah hatta yuqalu laka anta majnun.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wewe mtaje Mungu mpaka aseme huyu mwehu. Kila wakati unakaa unamtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Tadhkuru Allah hatta takuna lisanaka ratbun bi dhikrillah. Wewe mtaje Mungu mpaka hatua ulimi wako uwe tepetepe, laini, mbichi mbichi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipoteze muda, mtaje sana Mwenyezi Mungu. Na kila unapomtaja Mwenyezi Mungu zipo fadhaili. Kama ni la ilaha illa Allah yenyewe inazo fadhaila zake. Hadithi ya Mtume anasema la ilaha illa Allah la yatruku dhanb. Hii kusema la ilaha illa Allah peke yake. Fa'lamu annahu al-ma'bud la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la yatruku dhanb, haiachi dhambi kwa mtu. Ili neno uzito wake, asema Mtume sasa, likiwa ndio la mwisho wakati unakufa unakwenda peponi. Man kana